Tumeisikiliza taarifa ya utekelezaji wa ilani na tumeisikiliza kwa makini sana. Nataka nikupongeze kwa dhati kabisa kwa niaba ya chama kwa kazi kubwa ambayo umefanya ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu, wewe na viongozi wenzako. Nikupongeze kipekee kwa kutembelea kata zako zote. Nikupongeze kipekee kwa kutembelea vijiji vyako vyote. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Kazi ya mbunge sio kukaa ofisini. Kazi ya mbunge ni kuwatembelea watu wako, kusikiliza shida zao, za kutatua unazitatua, za kuzipeleka sehemu za ngazi za juu unazipeleka. Tumeona ambapo umehangaika na wananchi wako kuwatembelea majimboni. Tumeona ambapo umewasilisha kero za wananchi wako bungeni kwa ushahidi umeonyeshwa pale, wote tumeangalia. Lakini tumeona mabadiliko makubwa yaliyotokana na hizo kazi unazozifanya. Vingine vimetekelezwa katika utekelezaji wa kawaida, vingine umevifuatilia kwa mawaziri wewe binafsi. Lakini pia tumeona unyenyekevu wako. Sehemu nyingine umetumia bodaboda, sehemu nyingine umetumia bajaji. Yule mama akasema kwa hadhi yako hatukutarajia. Na mimi niseme ukweli, tuelewane jambo hili. Mama Salma ni mke wa rais mstaafu, mke wa mwenyekiti wa CCM mstaafu. Haitatokea akapungukiwa chakula nyumbani kwake. Hajakosa sehemu ya kulala, hajakosa usafiri. Kinachomsumbua ni kuhangaika na ndugu zake. Kinachomsumbua ni kuhangaika na wananchi wanaotoka katika jimbo lake. Angekaa tu Dar es Salaam, anapata upepo mzuri, ana maisha mazuri, wala hakuna ambaye angemuuliza. Kila mahali akipita, yeye ni mke wa rais mstaafu, ana heshima kamili na kubwa. Na nilipokuwa nikitafakari hayo nikakumbuka kwa mfano kamoja hivi ambako wengine wamewahi kukasikia, ya mfanyabiashara mkubwa wa madini ambaye katika nyumba yake kulikuwa kuna panya wengi sana, na ambao panya hao walikuwa pia akiwatumia kwa kitoweo, kwa sababu huyu jamaa alikuwa anatoka Lindi huyu. Inaitwa samaki nini? Samaki nini? Samaki mchanga, au sio? Sasa siku moja yule mfanyabiashara akapoteza kipande cha almasi, na nyumba yake hakuna mtu yoyote aliyeingia. Akajua lazima katika wale mapanya wengi kuna panya anahusika. Kwa hiyo akamwita muwindaji wa panya, akamwambia hebu nichinja panya wote hao tuwakague kwenye matumbo yao, lazima mmoja amekula almasi. Yule muwindaji alipofika akatafuta aina ya pumba ambazo panya wanazipenda sana, akazimwaga mahali. Basi panya wote wakakimbilia kwenye zile pumba, isipokuwa panya mmoja tu akabaki pembeni. Yule mwindaji akamkamata yule panya, akamchinja, akampasua tumbo, akakuta almasi ipo. Sasa akamuuliza mwindaji, umejuaje kwamba huyu ndio mwenye aliyemeza almasi? Yule bwana akamwambia, tabia za wapumbavu wote duniani, wakifanikiwa wanajitenga na ndugu zao. Tabia za wapumbavu wote duniani wakifanikiwa. Mama Salma, tunakushukuru kwa kukataa kuwa yule panya. Lakini pia tunawashukuru sana kwamba hili jimbo lilikuwa mikononi mwa upinzani. Boban amesema pale kwamba kama sio Mama Salma angeendelea kulishikilia hili jimbo kwa tiketi ya chama kingine.
Tunakushukuru wewe na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo hili na wilaya hii kwa kushirikiana na kulikomboa jimbo letu. Muendelee kushirikiana, na bahati nzuri kazi iliyofanyika ya utekelezaji wa ilani imewavutia mbunge wa zamani, madiwani wawili wapya, wote wamerudi kwenye chama chetu. Tunawashukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamua kurudi, kwa kutambua kazi ambazo zimefanyika. Tuendelee kufanya jitihada ya kujenga chama chetu. Mimi naongea bila mashaka hata kidogo kwamba chama pekee ambacho kimejitambulisha na hamu ya kuijenga nchi yetu, hamu ya kuwa na taifa lenye mshikamano, hamu ya kuwa na taifa lenye umoja ni Chama cha Mapinduzi. Chama pekee ambacho kinahangaika kujua maendeleo ya wananchi yanafikiwa kwa namna gani ni Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hakuna chama kingine kinapita kuongelea maendeleo. Vyama vingine vyote vinapita kuongelea, maana siku hizi ambacho kinaongewa kuliko vyote sasa hivi wakiwa kwenye majukwaa yao, hawa CCM hawana jambo la kuongea muda wote. Samia ametoa trilioni ngapi? Samia akatoa milioni ngapi? Samia akajenga madarasa, Samia akajenga shule, Samia akajenga zahanati, Samia. Yani tunapoongelea kazi zilizofanywa na rais wetu na serikali yake inawasumbua. Yaani kama mtu mnakaa kwenye nyumba moja mko watu 20, alafu kuna mmoja anapita analalamika, hii nyumba bwana muda wote safi, muda wote ina chakula, muda wote haina wadudu. Sasa wewe inabidi uhame hiyo nyumba kama unafikiri kwamba hutaki nyumba safi, au sio? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunafanya kazi zetu vizuri na wenzetu Mungu ametoa karama mbalimbali. Kuna watu wamewapa karama ya kuongoza nchi na kuna watu wamewapa karama ya kukosoa. Kwa aliyepewa karama ya kuongoza nchi aendelee kuongoza nchi, na aliyepewa karama ya kukosoa aendelee kukosoa. Nilipokuwa Morogoro nilisema CCM imefanikiwa kuthibitishia umma kwamba imepewa karama yenyewe na viongozi wake ya kuendelea kuongoza nchi yetu kuipeleka kwenye maendeleo. Na wenzetu wamepewa karama ya kukosoa kila wanachokiona, kizuri wanakosoa, kibaya wanakosoa. Sasa tumesema sisi tukiambiwa tumuombe Mungu jambo moja, tutasema ewe Mungu tusaidie. Hawa wapinzani endelea kuwapa karama ya kukosoa, wakosoe mpaka kiama. Na sisi Chama cha Mapinduzi endelea kutupa karama ya kutumikia watu na kuongoza mpaka kiama. Kila mtu mpe ulichombariki nacho na kila mtu afanyie chake alichobarikiwa nacho. Hilo ndio ombi letu kwa Mwenyezi Mungu. Semeni amen.
Amen.
Yeah. Niwaombe viongozi wa chama wote mlioko hapa, tusisubiri mbunge peke yake afanye ziara. Kila mtu kwenye ngazi yake. Kwenye ngazi ya kata fanyeni ziara, kwenye ngazi ya tawi fanyeni ziara, balozi nyumba kumi tembelea wanachama wako. Hiyo ndio kazi ya chama ndani ya chama. Lakini vile vile tembeleeni wananchi, zungumzeni nao, sikilizeni shida zao. Hiyo ndio namna tutajenga chama imara na chama madhubuti. Hakuna mtu atakayetujengea chama chetu kama hatutakijenga sisi wenyewe. Hakuna mtu atakayetujengea nchi yetu kama hatutaijenga sisi wenyewe. Mpaka sasa kazi mnayoifanya ni nzuri mno, endeleeni nayo. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwishoni mwa mwaka huu. Tumeisikia ahadi yenu kwamba hamna kijiji wala kitongoji kitakachopotea. Tunaomba mtimize ahadi yenu. Wangapi wanaahidi watatimiza ahadi? Wote mnaahidi mtatimiza ahadi, sio? Na waomba muisimamie, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo chama pekee ambacho kiko tayari kwa kuendeleza maendeleo ya nchi yetu. Kaimarisheni demokrasia ndani ya chama chetu. Hakikisheni viongozi bora wanachaguliwa. Hakikisheni kunakuwa na haki katika chaguzi za chama chetu.
Kataeni watu wanaotaka kupanga safu bila kujali uwezo. Tuchagulieni watu wanaokubalika mbele ya umma. Anapokuja mtu mbele yenu kuomba kura, mtazameni, je, huyu tukimpeleka mbele ya wananchi wataelewa kwamba huyu anawakilisha maslahi yao? Je, huyu tukimpeleka na akachaguliwa atawatumikia wananchi kweli kweli au atahangaika na mambo yake peke yake? Jihakikishieni kwamba mtu huyu yuko tayari kuwatumikia Watanzania. Mkijiridhisha, mpelekeni mbele ya wananchi, na kwa ujasiri tukamnadi, tukipe ushindi chama chetu. Lakini msisahau kwamba ni muhimu kila mwanachama kupata haki zake, haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa, lakini pia kutokuwa na upendeleo wa aina yoyote katika uteuzi wa wagombea ndani ya chama chetu. Msingi wa uimara wa chama cha siasa ni haki. Msingi wa uimara wa chama cha siasa ni nini? Haki. Tuhakikishe chama chetu kinakuwa na haki. Katika risala ya Mheshimiwa mbunge Mama Salma Kikwete amesema baadhi ya changamoto na ambazo ametuomba tuzifikishe katika mamlaka zinazohusika. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa, tumezichukua na tutazisukuma kwa nguvu zetu zote kuona kwamba zinafika na zinafanyiwa kazi. Lakini narudia kukupongeza kipekee kwa kulifungua jimbo la Mchinga. Unachokifanya ndicho ambacho tumekishuhudia siku za karibuni kwamba wanawake wanaweza. Maana hapo sasa tunapata mchoro, naanza kupigwa kutoka juu kule kwa rais wetu, anapiga mambo ambayo sio ya kawaida, nchi haijawahi kuona, au sio? Alafu tunarudi kwa mbunge wa Mchinga anapiga mambo sio ya kawaida, sawa sawa. Mheshimiwa mbunge na timu yako, tunawatakia heri katika kipengele kidogo kilichobaki cha kukamilisha utekelezaji wa ilani. Baada ya maelezo hayo, nitumie nafasi hii kuwashukuru tena kwa kunialika kuja kuwa mgeni katika kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani. Tumeipokea na tunawapongeza sana. Na mara nyingine tutakuja tena kuja kuona vipengele vilivyobaki vimekamilishwa kwa kiasi gani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.